Mtaa kwa mtaa, ndiyo ni mtaa kwa mtaa.
Kwamba nimeona si vizuri sana kutokana na shughuli zangu nilizozifanya na nilivyosaidia Watanzania, halafu nikapotea tu. Na wakati huo huo nimeona nina uwezo wa kujitengenezea sehemu ya kuhifadhi mwili wangu, nikaona bora nitengeneze. Mimi ni kuhani naitwa Anthony Dr. Mwandulami.
Okay, ndani ya mtaa kwa mtaa, kama ulikuwa umeweza kusikia miongoni mwa mtaalamu ama mtaalamu wa tiba za asili ambaye pia aliweza kujijengea KABURI lake yeye mwenyewe Dr. Anthony Mwandulami, na nimeweza pia kukusogezea video hii uweze kushuhudia enzi za uhai wake, mambo ambayo aliweza kuzungumza na jinsi ambavyo alivyokuwa akitamani KABURI lake liwe. Msikilize hapa Dr. Anthony Mwandulami.
Kishafika mwisho, nimeona sasa hapa bana dawa zimeshaferi tayari. Kuna namna yangu ambayo najua. Nitaongea maneno tu, naandika message hapo kwamba tayari mimi muda wangu umefika, wanangu mniandalie sasa kama nilivyowaahidi kwamba mnitengeneze namna gani, mimi ndo naondoka.
Basi licha kuzungumza hayo Dr. Mwandulami, KABURI mpaka kukamilika itagharimu takribani dola kama 6,500 sawa na Tanzania shilingi kama bilioni 1. Lakini pia majirani walikuwa na haya ya kuzungumza.
Sisi tunao kama la ajabu kwa sababu hatujawahi kuona kijijini hapa mtu amejenga KABURI la kujizikia yeye na wake zake, hatujawahi kuona. Ndio mara yake ya kwanza.
Kwa sababu ni kama maandalizi, yeye akifuata historia za wazazi wake ni kama maandalizi, sio kwamba anataka kufa, anaandaa mazingira ya mazishi yake aje yawe na kumbukumbu kwa maelezo yake.
Na hii ni mtaa kwa mtaa na Mr. Simulizi hapa.